Hiyo ilikuwa inafaa kuvalishwa juu inachukuliwa, ililetwa hadi viatu mpya.
Ngozi.
Ya ngozi.
Ndio hii.
Ndio hii.
Na unavaa 42, anavaa 42.
Bana. Unajua kwa record imeshaandikwa. So katikati mmoja wetu hatukuwa na kiatu na ile namba inatoshea namba ya mufu na namba ya mwenye Ah, na huyu ako haya anavaa 42.
Mtu anavaa 42.
Hivyo ndo kiatu ilienda.
Kuna course zingine hazifai, kuna vitu zingine hazifai kukua expensive hivyo.
Kama gani?
Hii si biashara mna invest na stock.
Stock gani, bro?
Ati stock imepungua. Ati ndio maana unajua mwili, unajua sijui nini zimepanda. Eh? Watu kukufa ni moja. Nini zimepanda? Eh? Nini zimepanda?
Nakuona, bro.
Nini zimepanda?
Most of morticians bado wajui wengine na wengine hata waelewi inasimamia nini actually. Ndio bado inaendelea kujiform. Yeah. So kuna hiyo, kuna zinakwanga mbili. Yeah. But zinakwanga so dormant. Ile like wasee
Na hii shughuli ya mortician iko na, kuna levels kama venye najua kuna daktari, huu daktari husimamia kitu fulani. Kuna madaktari wa heart hawezi kung'oa meno. Kuna madentist, kuna ukienda eye clinic utapata. Kuna levels za hii.
This constitution pia inawalinda. Umenipata?
Ni poa, tuna go through.
Tukianza hapa, we the custodians, now I, Elias the mortician. Unanipata?
Nakupata.
The custodian of the dead. In recognition of the dignity of all human remains and the service owed to the living, establish this constitution to guide our professional with honor, compassion, and integrity. Welcome to the Mortician Podcast. And today, I'm delighted. I'm excited. Tumia zote utatumia tu. Unanipata? Ama tumia hiyo. So today I'm excited and delighted because tunaenda kusoma katiba. It's a constitution day. So this is the Mortician Podcast. I'm your host, Elias the Mortician, together with my co-host. Wewe anakuita nani wewe?
Jijo.
Jijo. Together with my co-host Jijo. Joji, mbona jita Jijo? Jijo Joji.
Mbona tena jina yangu tena nataka kuendelea. Na hii jina yangu kusumbua.
Inanisumbuanga sana, nataka kujua. So with my co-host Jijo. Si ndio? So Jijo, kuna mapepa hapo umezipata.
Ni umenirudisha shule.
Nimekurudisha shule.
Sana.
So unajua in Mortician Podcast, this is where life and death meet at the table. You can get?
Unapata.
So this is where the life and the dead, the life and the dead and the life and the dead meet at the table.
Wanapatana. Wanapatana. Wanapatana.
Uko na maswali mengi. Unasemanga, "Oh, sikuangi normal." Oh.
Huwezi kuwa.
We have the constitution hapa pia, ambapo today we want to cover up kwa hizo aspects about the mortician constitution that governs morticians. Ukiangalia hapo one by one, si ndio? So hivyo ndio kuko. Wewe unaanzanga unasemanga kwanza kuna maswali mingi unakuanga nayo. Hebu nipe swali kwanza moja ndio nione kama iko kwa constitution.
Eh? So unajua unataka nikuulize swali, udefend na constitution yako.
Yes, What does the constitution say?
Ah, ah. Wewe Wewe ndio unafaa kuniambia chenye hiyo constitution yenyu inasema. Kitu ya kwanza sikuwa najua ina exist. Nimejua leo ina exist. Sikuwa najua ni kitu ina exist.
So ina exist, constitution of the mortician ina exist, there's a constitution of the dead and there's a ethical constitution that governs mortician training. Umenipata? Hizo ni vitu tatu na zote zina exist, but shida ni moja, kusoma.
Kwenyu ama sisi?
Kila mtu.
Unajua, most of hizi vitu watu kuwa aware kukiwa na shida. Unapata mara mingi hata si peke yake, watu hushughulika na constitution time kumeharibika, ndo tunarudingi na constitution inasema aje kuhusu hii kitu. Unaona, juu hatujui. So unapata ni ngumu mimi nikae nisome constitution ya Kenya inasema nini until ini affect kitu Ikufinye, ndo unaanzanga kujiambia na constitution nasema nini.
kuhusu kuhusu, yeah, iku affect uanze.
Kwa hapo ndo tunajua ma 34B ni nini. Tunataka tutolewe ma 34A zenye hatujui.
Article 2.
Ya ati oh, inasema hivi. So hii constitution yenyu ni constitution ya Kenya, ni constitution worldwide?
Yeah, we have two. We have the constitution of Kenya, mortician in Kenya, and we have the constitution Mortician.
So kuna rules zimetengenezwa na
Na yeah, the board of Kenya now.
Kenya ama board of
The mortician in Kenya sasa.
So mnatengeneza kitu ina favor.
Yeah. Obviously inatengeneza kuangalia mfanyikazi.
Eh? Na sisi tunaangalia tuko na yetu.
Mko na yenyu pia.
Lakini hamwezi tuambia iko.
Freedom to speech.
Hamwezi tuambie iko.
Unajua Mjitafutie.
Tujitafutie.
Unajua sasa mimi kila mtu anashughulikia pande yake sasa.
Kila mtu anashughulikia pande yake. Kila mtu anashughulikia.
Ndio by the time you come and say, "I know the constitution, what it says." And for me as a mortician, I will tell you what it does it say. Tupatane kwa table tujue who is who, who is wrong.
So mi swali yangu ya kwanza ni mkivunja hizi sheria za constitution yenyu, nyinyi mkizivunja, kuna inaitwa aje, kuna board yenye inaangalia hizo vitu yenye inawashtaki nyinyi, ama ni hii law moja tu ya Kenya?
There is a board ambaye ziko, kuna kama Mapake. Mapake is a board that governs mortician. Vile unaona kama ya nurse iko, ya doctors iko, pia kuna hiyo, kuna Mapake na kuna hii ingine nitaje.
Ah, tujasikia. Kwani huwa wagomi?
So
Unajua manasi unajua juu ya kugoma.
The problem ni kwamba haijakuwa that strong. Umeniget? Mortician bado haijakuwa something that is very strong. Hiyo hiyo group.
But Ni kitu imeexist miaka mingi.
Lakini Mapake was formed, haijakuwa formed kitambo. Mapake wamekuwa Yeah, but hawajakuwa na mtu pale juu.
Undertakers wamekuwa for the longest time. As long as doctors wana exist, morticians wana exist.
No, Ilikuwa mortician wa under nurse.
Also ni kitu imekuja kujiseparate.
Yeah, so saa hii ndio inajaribu kujiseparate. Let me say so. Umeniget?
Kujieka kama kama kikundi peke yao.
Kujieka sasa Iwe like hii inasimamia mambo mortician.
So saa hiyo Wanajaribu ama officially wako
Officially wako. Umenipata? But ni ile like hawajapata ile power. Umeniget? Ile like power ile ya kuweza kusikika, unaelewa? Because bado hata most of morticians bado wajui wengine, na wengine hata waelewi inasimamia nini actually. Ndio bado inaendelea kujiform. Yeah. So kuna hiyo, kuna zinakwanga mbili. Yeah. But zinakwanga so dormant. Ile like wasee watambui.
Na hii shughuli ya mortician iko na kuna levels, kama venye najua kuna daktari, huu daktari husimamia kitu fulani. Kuna madaktari wa heart, hawezi kung'oa meno. Kuna madentist, kuna ukienda eye clinic utapata. Kuna levels za hii ama mortician ni mortician?
So initially in Kenya ndio tuko na hii design ya mortician ana cover everything. But kwa country ambaye zingine kuna mortician, kuna embalmer.
Fafanua.
Embalmer ni ule msee sasa huwa anaembalm mwili. Umepata?
Professional embalmer.
Kwa watu wenye wajui embalmer ni nini, sisemi mimi sijui.
Si ndio nasema.
Kwa wenye wajui waelezee.
Kwa wale wajui ni these are people ambao mwili lazima ipreserviwe, na ita preserviwe through some chemicals, hiyo formalin, nini nini. So kuna au the person ambaye huwa anafanya hiyo kazi anaitwa embalmer. Umeniget? Na kuna mortician. But Kenya kuko tu na mortician, hakuna embalmer. Wana generalizing, as long as you work in mortuary you should know how to embalm, so it is final. But kwa countries zingine unapata embalmer is separate.
Afanyi, yeah.
Hayafanyi kazi ya mortician.
Akienda Kusomea.
Yeye anaenda kusomea jinsi tu ya kupreserve the body, the dead.
Wakati kuna shughuli ingine
Sasa akishamalizana na hiyo hapo anaachilia mortician afanye. Because kwa video hata zangu hapo mbeleni kuna mahali nilisema, nilidescribe the work of the role of a mortician. Mortician pia anafai kuarrange for funeral.
Eh? Na hapo umesema nasoma. Hapo umesema nitasoma.
Itabidi usome hapa.
Itabidi nimesoma.
Hapo itabidi urudi class.
Ana arrange funeral kama nani?
Mortician purpose, role yake ni kuarrange pia mambo ya funeral.
Funeral yetu.
Yeah, mtu akikufa mortician anafai ku au ana guide the family.
Au jamaa, si tunaenda huko, wakishatutolea mwili yetu si tunamwacha huko.
So that's Kenya. That's Kenya sasa vile iko. Sijui kama umenipata. Because Kenya mambo ya mortuary science ndio iliintroduciwa. Haijakuwa hapo for long. Sijui kama umeniget.
Nakupata.
But in other countries ambaye zimegrow, kuna sasa ndio unaonanga, unaona hizo other countries kuna kuanga like mtu anazikwa tu na funeral mortician director na undertaker pale na family ya watu wawili, wanamaliza hiyo shughuli. But Africa bado tuko na ile like, so ndio unaona Africa the purpose of mortician inakuanga tu kwa mortuary.
Eh, juu lazima Africa lazima ata collide na culture.
So ni ile design majuu kuna kuanga na hiyo design, mortician ana arrange hadi funeral, ana guide the family. Umenipata? Wanakuja chini, wana budget even, wanakaa chini na family, wana budget even for the funeral.
So mimi jamaa wetu amekufa. Ashaondokea. Si tunakuja kutafuta wewe.
Yes.
Elias, sasa kuja tupangie.
Sasa hata utakuja kutafuta, si utanipata pale mochari sasa.
Hiyo
Utanipata pale mochari. Ndio maana nimekuambia pale mochari kunafai kuwa na embalmer, kunafai kuwa na mortician na kuna kuwa na, unapata kuna funeral director. Umenipata? The overseer of wa hii shughuli yote.
Wa hii yote.
Umeniget? Those three people have different roles. Umenipata? But Kenya sasa bado hatuja grow hiyo kiwango.
According to nini tunafaa kufanya tufike hiyo level?
Even in education yetu, system ya education ya kusomea mambo ya mortuary, mortician anasomea everything, ambapo yes, mortician anafai kuwa unajua tu, but kwa country zingine kwanga embalmer ni embalmer.
Do you feel like kuna level ya education yenye wewe ulipata huku yenye elsewhere kwa hizo countries unasema zimegrow, kuna vitu zenye ungetaka kuongezewa maarifa?
Vizuri sana, mingi.
Kuna vitu mingi sana unajua ulimiss according to knowledge yako venye umekuwa kwa hii industry, unajua kuna vitu mingi zenye haziko hazipeani, haziko offered kwa
Vibaya sana. Mingi sana, yeah. Hazipeani. Kwa hii curriculum ya Kenya, mortuary science, na ambapo ziko nje. Umeniget?
E.g.?
E.g., hata angalia, by the time inafika mahali there's PhD in mortuary science, masters in mortuary science, degree in mortuary science. Ilhali Kenya we are in diploma. Sijui kama Hakuna level juu.
Hakuna level juu ya hiyo.
Na diploma imeintroduciwa tu juzi, haikuwa, it was certificate.
Mimi according to me, hapo nyuma kiasi, kuna watu kadhaa najua washaikuwa kwa mochari Kenya, Lakini sijaisikia historia yao ya kusomea kitu.
Thank you. Ndio unaona sasa. Juu kitambo wasee walikuwa wajuanga anybody ambaye anafanya kazi kwa morgue hakuwa usomee, ulikuwa uende uchukuliwe tu jamaa tu.
Bora uko na unajiamini, unanga uoga.
unajiamini, Uko na courage, yeah, unatumia madawa, we kama unaweza fanya ufa.
Na Actually imekuwa normalized kutoka kitambo, tunajua watu wa mochari hawawezi kuwa normal.
Unapata? Yeah. Na
Watu wenye wanakuanga huko ni watu wamekula vitu zao.
Na ndio maana niko hapa.
Hukula hizo vitu.
Na ndio maana tuko hapa in Mortician Podcast so that we can relearn and relearn, relearn.
Wewe shule Ukiwa sober kwa mochari.
Yes. Sasa Hapo ndo tumefika.
hapo ndo tumefika saa hii. Juu no, mi actually wacha nikwambie, ukifika enzi za kitambo, watu wa mochari wako watu unaweza angalia hivi, unaweza angalia niambiwe, "Wachana huo jamaa bana.
Approachable.
Jamaa hufanya mochari. Ah, huwezi mchokoza."
Eh, ni hivyo. Hata sahi bado the nini of Kenya bado iko hivyo, bado Bado haijatoka.
haijatoka kabisa.
Umeniget? So bado watu hawajatoka na hii inaitwa, tunaita kaluma ama myth. Umenipata? Bado haijatoka kabisa. People wakisikia tu morgue inakuanga, yani Africa, I think Africa they have not accept kwamba death is part of life.
True, true.
Umenipata? We tend to ignore death. So ndio maana hata unaona ikiokaa inakuanga, hey, kuna shetani imetokea.
Na kwa hiyo part ya kukosa kukubali death ni part ya life. Mimi sasa tunachukulianga hiyo ni business, ni normal business kwa watu, vitu ziko venye unasema. So si tunajua jamaa mochari pale ende hivi apate haujaisha kabisa, atakumalizia ndio mboka, ndio alipwe.
Hizo vitu zinakuanga hata unapata hata kuna time I did a video nikisema like, yeah, kuna wase wanaharibia juu ya hiyo, unaniget? Na because
Is there, according to constitution ya tunaongelea sahii, kuna kitu naweza fanyiwa ama mahali naweza pelekwa nikapatikana nikispread kitu kama hiyo?
Yes. False allegation.
Mimi naambia watu, majamaa huko, majamaa tu ni shughuli. Watu hata wanapatiwangwa watu hosi wenye hawajakufa.
Eh, kuna sasa ndio unaona, ndio unaona sasa kama saa hii nimekuambia kuna hiyo those two organization ambazo zinakam and then they are forming up sasa. Unaona get? That's in a govern.
Do you feel kama so far ziko zinataka kuwa represent to the fullest ama ni just another way ya ku add another board ya ku create opportunity kwa watu wengine? Juu saa zingine utapata kwa hizo board, kwa hizo ofisi, watu watakaa labda ni watu hata hawana any idea about chenye watu wana go through huku chini. Hata hizi manasi zinafanyikanga hivyo, unapatanga wale wako top hata waelewi nini inakuanga hapo.
Yeah, kuna vitu kama hizo.
Iko hivyo.
Actually, yeah, kuna vitu kama hizo because ile malalamishi nimepata nao, unapata maboi wangu wengi, watu wanaulizanga wako like, job iko aje? Mnaniget?
Yeah.
Yes, mnasimamia. Si muongelee mambo ya hata salary. Mnaniget? Because even the members,
vitu zina affect deep.
Yeah, the members unapata they are poorly paid. But what is this?
An average mortician analipwa aje?
Average, kwanza Kenya inalipwa vibaya sana, let me tell you. Kenya poor, inakuanga poorly paid.
So yeah, but ina make sense juu ndio maana utapata kwa morgues jamaa mortician, venye umesema in other countries watu wenye wamedevelop, mortician anafanya kazi yake, but huku anataka paka akunyoe.
Eh, huku anataka Ndio make extra cash.
ndio make extra cash.
Umeniget? Huku anadepend hadi
anataka amuoshe.
Hata unaona sasa, ako like, hata hiyo service ako like, hata kuna ile like, ukikam si appreciate tu tips. Mortician hadi wa Kenya anangoja tu tips.
Eh, unaambiwa ni aje? By the way, huku kuna place watu wanaekangwa bana vibaya, but ukitaka aekwe poa, aekwe kwa shelf Aekwe kwa shelf better.
Thank you. That's what happened. Yeah. Ukitaka ni kutekea huyu relative wako, si ucheze kaa wewe and then mimi nitaangalia hii mwili vizuri. Umeniget? So that's what happens. And this is because of poor payment. Umeniget? Yani morticians bado kugrow ile kifedha bado hakuna. Hii organization, yes, they are growing, but kuna hiyo like it is Yeah, ina grow but bado iko chini. Umeniget?
Growth inacome polepole.
Inacome polepole. Na the moment inacome polepole, it will affect bado ule msee ako chini.
Sana.
Because hata sasa hivi vile tunabonga, there are some institution ambaye ina employ bado watu wajasoma. Bado tu ziko.
2025.
Bado 2025 ziko.
Kuna jamaa anafanya kazi ulienda kusomea.
Yeah, na yeye haja qualify.
Haja qualify.
But because ile do analipwa, the owner ama the nini haiwezi lipa ule msee amesoma. So itabidi
Juu, yeah, ukienda kusomea kitu utakuwa na standard zako.
Yes.
Nilisomea hii kitu, na deserve, na najua na deserve kulipwa pesa fulani. Hii kazi ni ngumu.
Yeah.
Dev, hauhitaji kuambiwa na mtu.
So unapata najua the danger of kuwa kwa hii job, and then wewe bado unataka kulipa 20,000.
I don't think unahitaji kuambiwa na mtu yoyote kukuwa mortician ni ngumu.
Yeah. Hiyo unafaa kujua. But sasa unapata Kenya bado tuko, unajua vile wanakuanga like as long as tu bado unafanya, ako like, wewe unasema unataka more than 20,000 and yet kuna jamaa hajasomea hapa na ako like, yeye ako willing to work even with less than that 20.
But how do we nini, tuta eliminate aje hawa watu?
So aje?
hiyo
So hiyo ni through this foundation ambayo ziko zianze sasa ku work on it.
But sasa shida unapata watu wenye wako kwa hizi board zenye zinafaa kuwatetea, most of them ndio wana own hizi morgue bado.
So wanaingia, unapata kuna vitu kama hizo zinaendelea. Au ndo wanaendeleza bado kufinyilia tu bado polepole. Yeah. There are some nini ambayo bado ziko hivyo na there are a lot of challenges. Bado haijafika mahali, yes, inaweza simama na iseme, one, two, three, na sisi kama board we have decided to come. So bado so far hata what is going on with the board sana sana is about educating the community, educating the mortician themselves pia. Unaget? Kwanza, we are in the process kwanza of educating, and then sasa ndo tuanze kuimplement.
Juu tume come a long way. Tuko preservatives, nini hizo vitu tuna grow every day.
And so I do agree with you.
Zinatokea kila siku.
Yeah, I do agree with you totally. So kuna vitu kama hiyo. So unapata kwanza ni by when you educate people, when you educate even your own people, the mortician now. So unapata after people wameshapata hiyo knowledge, sasa tutaanza kuimplement.
So hiyo ni side yenyu. Side yangu mimi nimeenda kwa morgue. Mimi nitajua aje hujasoma?
Sasa ndio hiyo, kwanza tuanze kueducate kwanza. Wewe unaona by the time
Juu mimi sina hiyo knowledge.
Kuna ile education
Kwa watu wenye wako huku nje hawana hiyo knowledge. Hakuna mtu anajua. Hakuna mtu anajua hizi vitu. Unaona? Hakuna mtu anajua kuna nini, kuna hizo knowledge. Hakuna mtu anajua hizi vitu zina exist. Unaona? So sisi tunafaa, nimeenda, najua aje huyu mtu mwenye anani serve ako qualified?
Hiyo sasa ndio unaona the nini itself inasaidia kueducate. Ndio maana tuko na podcast kama hizi sasa. Umenielewa? Podcast kama hii unapata tunaanza sasa kujua kwamba it is a process ambayo kila msee amefanya nini?
Ako educated.
Ako educated sasa. So you are not supposed to be served by somebody ambaye hajakuwa educated.
My question ni, nafaa kujua aje?
Ndio through sasa platform kama hizi. Through platform kama hizo za those organizations zikianza kufunza. Umenipata? By the time wewe you stand with the constitution on your side and me I stand with, umenipata? What are we doing? We are learning now. So where wewe ambaye umekuja pale hapa kwa morgue, where does constitution guide you up to? Na mimi kama mortician,
Ni kitu sensitive sana yenye watu wanafaa kujua.
Yeah. It is something that's more sensitive, but people bado wako na ile trauma ya like death.
Yeah, mbona niende hiyo, nikienda nikitaka kuenda kujua mambo ya venye constitution ya mortician Inamprotect na inaniprotect. Hizo vitu ndo zitaita kifo. Kifo tu imetulia hivi, nimeenda kusomea mambo ya constitution ya morgue.
Yaani unaenda Kutafuta kifo.
Mimi naenda kutafuta kifo. Hiyo kitu acha tu discuss ikitupata.
Yeah, so unaona Sasa that's the thing.
Unaona?
Na wasee hata bado hata ikiwapata wako like, "I want just to bury and nimalize ni maneno." After that they don't want to care.
Yeah, juu mi honestly nimejua leo ati mortician anafaa kusimamia mpaka
Yes, kuna hiyo, kuna mortician, kuna embalmer na kuna funeral director.
Unajua Kwa morgue hiyo ndio the only place yenye client hana say.
Those two people.
Na client hana say.
So unajua kwanza hapo ndo mahali tuna mistake kingi. Who is client in mortuary?
Sio mwenye amekufa.
No.
Ndio maana hana hawezi sema.
No, huyo si client.
Huyu ni client analipiwa tu na watu.
No.
Ni kama mtoto mdogo.
Ndio nakwambia.
Ni kama mtoto mdogo ameenda shule. Huyu mtoto amepelekwa nursery, hana say juu analipiwa fee na everything. Akitolewa hapa abebwe apelekwe shule ingine, hajui. Unaona? Huyu ni client, hana say.
So unaona hapo ndio mahali wasee wana confusingi. Client in mortuary are the family of the deceased. Sijui kama unanipata sasa. Huyu yake imeshaenda. Hata nikimchukua nimwekele pale, he careless. Umeniget? But mimi kama mortician, I have duty. My delegation yangu, purpose yangu ni kuserve hiyo mwili. Umenipata? Hiyo ndio kazi. But what I'm trying ni ile ku make sure the family, the remaining family watakuwa served well. And how are they going to be served well is by me taking care of their problem. Sijui kama umenipata?
Unapata?
So wameniletea shida yao na mimi nikachukua shida yao, nahudumia shida yao na take care shida yao. Umenipata? Ndio at the end wakilipa wawe like, "Thank you so much kwa kuturahisishia hii shida yetu." So the client si aliyekufa, the client is the who are alive. Because at the end when I serve you well, what will you say?
Nakuletea macustomer.
Thank you.
Nakuletea tu.
Si utaniletea? Will you refer me? Utasema, "Wewe jangu alinisavia best yangu fiti sana. What have you done now?" Umeniget?
So I think misunderstanding ni juu in real sense ikiwa right ama wrong, watu wanawork kwa morgue wana benefit from grieving ya watu.
But yeah, hivyo iko.
Iwe right ama wrong, hiyo ndio reality.
That's the reality part of it. Yeah.
Na kama watu wakufi hakuna kazi.
Sasa tungekuwa hapa hata kwa hii podcast tungekuwa tunaongelea nini, bro?
So kuna point yenye mnasema kaeni kazeni tu hivyo bana, kazi iko chini.
Yeah, kazi.
Kazeni, kazi iko mbaya.
Yes.
Ni industry kubwa.
Yeah, ni industry kubwa.
Ni industry kubwa. So the moment watu wana connect, ukiconnect hizi dots from huku juu kwenda chini, so venye unapatanga ni Kenya iko hivyo. Kama kuna jamaa mwenye ako na morgue, after a few months ameanza kuuza coffins. After a few anauza mpaka flowers.
Ako pia na hearse pale.
Unaona? So the moment mnaenda tunataka kuingilia story ya watu wa hizi gari venye wanalipisha expensive, the same people wenye wanafaa tutetee ni the same people wenye wako kwa hizo office, wenye ma owners wa hizi biashara. So there is no way itawahi fika itu benefit sisi. Sisi hatuna choice. Huyu jamaa lazima aletwe huko. Na hiyo ndio advantage yenye mnachukulia nyinyi.
Because it's a problem.
Hiyo ndio advantage mnachukulia, the fact that huyu jamaa akienda lazima tutamleta hapa. Wazunguke waende, watamleta.
Okay, so na ndio maana tuko na constitution. Umenipata?
Yenye inawalinda nyinyi.
Ah, no, this constitution pia inawalinda. Umenipata?
Ni poa, tuna go through.
Tukianza hapa, we the custodians, now I, Elias the mortician. Mnanipata?
Nakupata.
The custodian of the dead In recognition of the dignity of all human remains and the service owed to the living, established this constitution to guide our professional with honor, compassion, and integrity. Hadi hapo tuko sawa? Umenipata? So Article 1, duty to the dead.
Nakupata.
Everybody entrusted to a mortician shall be treated with respect, dignity, and confidentiality. Pata? No act of discretion, exploitation, or abuse shall ever be permitted. So I'm not supposed to abuse. Si ndio? Yeah. So abuse ni kaa gani?
Ndio, yeah, abuse ni kaa mninyoe. Muuze nywele yangu.
Tuuze Without the concern of the
Nywele yangu. Huu client ni client. Umewaita ma client sasa.
Client, eh.
Umesema hao ndio ma Sasa tunawaita ma client.
Hao ndio ma client. So ndio hiyo sasa, nifanye kitu ambaye the client hawajaitikia. Umenipata? Hiyo I'm abusing. Umenipata? I'm not respectful and dignity pia. Unaona, exploitation pia.
Lazima tukue, unajua, ndio lazima tukue aware of hizi sheria zina exist.
Yes.
But
Are you aware kwamba kwanza zina exist?
Nimejua leo.
Ndio umejua sahi? Yes.
Nimejua leo.
Na ndio maana najaribu kukusomea one. Duty to the dead.
Sawa.
Unaona hiyo ni ya article 1 ya duty to the dead. Hiyo ni ya duty to, si wewe.
Hiyo ni kitu sasa nyinyi. Hii sasa ni kitu wewe unajisemea mimi.
Sasa mimi mortician, Yeah. Mimi kama mortician, I have a duty to the dead.
Venye rais akiingia anasemanga mimi
Umenipata?
nita defend hii constitution.
Ndio hiyo sasa. Umenipata? So mimi nafaa kutreat kwanza ile mwili with respect, dignity and confidentiality.
Juu saa hiyo unafaa ujue saa hiyo una deal na mtu mwenye akimistreatiwa haezi ongea.
So
ni wewe na nafsi yako.
Ni mimi na nafsi yangu. Sasa ndio hiyo duty to the dead.
Ni wewe Versus your morals na nafsi yako.
Yes. So article 2 ni hapa mahali unateta. Inaitwa ndio hii duty to the living. Understand? Ya kwanza sasa ni nyinyi.
Sisi ma client sasa.
What is the duty to the living? Mortician must serve grieving family with compassion, transparency, and honest.
As to con.
Thank you.
First of all, najua Tunaomboleza.
Transparency. Yes. Kwanza
Tunaweza kuwa vichwa zetu haziko poa.
Thank you. Nafai kuwa transparent. So hii hidden payment ziko hapa ati oh, come so nidunge ka kitu ndio ni preserve mwili. Hiyo ni hidden.
But the only way hizi rules zita work ni kama first of all, Na First of all venye umesema pay iko sawa.
wewe unajua. Unanipata? Ndio hiyo sasa.
Unaona? Ukilipa mtu poa hatahitaji
Na let me tell you, by the time wewe umeshajua kwamba kuko transparency, ukiingia kwa mochari unaambiwa services zote na ni how much from the word go. Whatever you give extra, hiyo ni kwa wewe ukitaka.
Nikiona huyu jamaa yenyewe, Actually, kuna watu wanasemanga, "Huyu jamaa alituangalilia mwili."
Yeah. So the moment utafanya hivyo, pia mimi mortician nitakuwa like, juu sipati hii corruption hapa kuna na hongo. Hey, union, can you do something? Speak. Pale tunafinyiliwa.
Juu ni voice yenyu sasa.
Yes, sasa ni voice yetu, tutakuwa like, hata si wacha tu raise. So hatuta raise voice kama wewe kwanza hujajua part yako. Because what happens the moment wewe una promote corruption, the moment wewe una promote sasa hiyo ignorance yako, mimi kama mortician ndo na take advantage of it. Umenipata? Na so niko like, we because hujui, so acha mimi take advantage.
Na hiyo ina happen sana.
So unaniget?
Juu most of the time, actually 90% ya 98% ya watu hawajui hizi rules exist.
Ndio hiyo unaona hapa inasema no exploitation through unfair pricing, misinformation or emotional multiply.
Manipulation.
Manipulation shall occur. No. Hiyo sasa unapata. So hapo ifai kuwa pricing, unfair pricing.
Ndio nimekuambia.
So unfair pricing kwanza ni hii inatokea kwa ile design. The moment umekuja hujauliza.
Mwili upriziwa aje?
So kitu ya kwanza ni
How do you price, mna price aje mwili? Like kuna different bodies zinalipishwa tofauti.
Yeah, different mortuary inalipa tofauti.
Achana na mortuary. Different, like the same mortuary bei inaweza kuwa tofauti.
Yes.
Mwili ya mtoto inalipishwa the same na mtu mkubwa?
Hapana, tofauti.
Storage inakuwa cheaper juu ni mdogo. So hata kuniambia nikinona sana nalipishwa expensive.
Hapana, tunaenda na mtoto na adult. Hiyo mambo ya kunona hiyo
Kilo 200 bado na kilo 100 hiyo.
Bado tuko tu sawa, ni adult.
Utatumia storage, kuna storage ya mtu wa 200?
Okay, sana sana what happens in wase mili bigibigi hiyo ni embalming.
Nipatie Kindly, hebu nipatie picture ya morgue. Sijaingia morgue, nipatie picture ya morgue. Nipatie nione.
Nione. So the moment umeingia kwa morgue, tunaanzia kwa reception, tunaanzia kwa gate actually.
Ah, gate ni mbali.
Gate ni mbali. Umeniambia nikupe picha.
Hapana. Ziende. Wewe na Jose unaenda kuambia tuanzie hapa.
Tuanzie kwa barabara.
Tupandie mata hapa.
Yeah, tupande so tunatoka hapa tunaenda Chiromo. Unapata?
Hapana, acha ujinga.
Tuchukue gari.
Tushatoka tumeingia, tuko ndani ya reception, tushapita.
Tuko kwa reception, si ndio? Pale kwa reception ndio kama ni adult utaulizwa vitu kama ID, si ndio? Kuna hizo vitu sasa hapo, next of kin, hizo maswali bla bla, umepata? Next of kin alete ID.
Hii ni kama tumekuja na mwili.
Eh, mmekaa na mwili.
Ndio tunaileta.
Ndio tunaileta.
Tunakuja na mwili. Mwili tumeiweka
Iko hapo tu nje. So before sasa ikuwa admitted.
Ndakurudisha nyuma kidogo.
Nirudishe baba.
Na nikaa tutarudi mbali.
Tutarudi, turudi.
Mwili kwanza, from jamaa amekufia kwa nyumba. Transportation kuna lazima napitia process ya polisi kwanza.
Yeah, hiyo ni polisi ya.
Polisi kwanza. Jamaa amekufa. Ni responsibility ya nani kutoa hiyo mwili hapo kuifikisha kwa morgue?
Hiyo ni responsibility ya polisi.
Polisi.
Yeah.
So polisi ndio wanachukua. So jamaa akakufia kwa nyumba, tuchukue gari, tumweke, tumpeleke kwa morgue. Kuna swali. Wewe utaulizwa swali.
Yes.
Mahali tumefikisha kwa morgue, tuko na mwili sasa.
Eh, mko na mwili. Nitauliza kwanza amekufia wapi?
So in no situation nafaa kukuwa na mwili mimi.
Yeah, you are not supposed to have a body.
Sifai.
Ufai kuwa na body. Ule mtu anafai kuwa na body ni polisi ama dokta kwa hospitali. Umenipata?
So hakuna mahali nafaa kujipata na mwili ya
Ufai kujipata na mwili ya mtu.
Amekufa, ameacha, ametoka kwa mkono yangu.
Eh, hiyo ni kazi ni ya polisi kwanza. Umenipata? Hapo sasa ndo atachukulia, ndo ataleta sasa mkiwa na yeye, si ndio?
Yeah.
Wewe ndiye next of kin.
Mi naenda kubook sasa.
Eh, sasa wewe utafika kwanza, report kwanza.
Tumemleta boarding.
Ndio hiyo sasa tumemleta boarding. Unanipata?
Eh.
There's a report for police kuassure kwamba yeye ndo mlikuwa naye. Unanipata? Na any case ambaye mwili iko na involve polisi, sana sana postmortem lazima ifanywe. Mostly lazima postmortem ifanywe.
Kukufia kwa nyumba.
Kukufia kwa nyumba, accident. Umenipata? Gani ingine inaweza tokea? Unapata anything that ina involve government, lazima postmortem ifanywe. Aliuliwa.
So jamaa amekufia kwa nyumba, tuko na mwili yake kwa nyumba, tumeshaita polisi. So sisi ndio tunapatiana the mortuary of our choice yenye tunataka polisi wampeleke.
Ah, ah. As long as ni polisi, the first mortuary kama ni Nairobi itakuwa City Mortuary.
Sasa sisi hatutaki akae City.
Haina shida, kwanza atafika City Mortuary.
Process ichukuliwe sasa after polisi sasa ichukuliwe kwa mortician. Umenipata? Sasa after hapo kama ni postmortem ilikuwa ifanywe, kila investigative kama ni aina ya mambo mingi, nyinyi sasa mtachukua body mupeleke ile mochari mnataka. After now the police, After the police are done.
Sisi sasa. Tutaichukua aje?
So hapo mtanini transfer the mortuary to the mortuary.
Polisi wanaachilia hii mwili lini?
The moment kama ni investigation yao imeisha.
How long does it take ku
One week. Kama ni story tu haina mambo mingi, ilikuwa tu genuine,
Sawa, nimekufia kwa nyumba na mimi ni Muslim.
So utachukuliwa kwanza hadi kwa wapi? City Mortuary.
Hawajali hao.
Hiyo as long as si ni Nairobi.
Hiyo ni Law.
Hiyo ni law yao sasa. Hiyo lazima kwanza
Nimekufa, Muslim tunazikanga haraka haraka yetu, hiyo ni shauri yetu.
Ye kwanza ifike and then sasa mchukue. As long as imeripotiwa kwamba yes, is documented.
Watakaa na hiyo wiki.
Hawezi kaa nayo wiki kama ni Muslim.
So pia culture na nini, kuna mahali ni understandable mahali.
Kuna mahali na but Muslim sana sana nataka nijue vizuri hapo vile inaendanga, but mostly bado kama ni kitu investigative bado mwili itakaa tukingoja tu investigation ifanye.
Na dini yenyu.
Na dini yenyu.
Law inasimamisha dini.
Because kuna court case. Umenipata? So bado tu itakaa, but kama ni kitu ya hospitali, hiyo daktari haraka haraka mnazika the same day. Umeniget? But pia naonanga sana sana inakuanga hata kama ni niliona hata time ya maandamano kuna boy alidedi na akazikwa the same same day.
Of which inafaa kuwa police case.
Yeah, hiyo ni polisi nini sasa?
Kwa demonstration nini?
Yeah, ilikuwa demonstration, hiyo ni kazi ya polisi. So investigation lazima ifanywe.
So personal una feel ilikuwa wrong.
Yeah, it was wrong. So hapo there's some cultures ambaye yes, at some point huwa inazuia the right process. Mniget?
Kuna time culture ina collide na inasimamisha law.
Yeah, at some point sana sana.
Of which haifai.
Of which haifai kabisa. Mniget? Juu in case mumezika mwili na ilikuwa maybe kuna kesi inaendelea. Mniget? How will the family find justice?
Hapo ndo tunajipatanga kwa kesi watu walitolewa.
Yes, unaona sasa itabidi tufufue mwili ndio hiyo kesi iendelee. Unaona, postmortem ifanywe, iconfirmiwe. Umeget? Juu ya vitu kama hizo sasa.
Hii ni cost ya nani?
Gani hiyo?
Hii cost ya kuenda kuchimbua mtu, kumrudisha, nini ifanywe, hii ni cost ya nani?
Hiyo bado iko kwa government. Hiyo bado iko kwa government. Umeniget? So hiyo bado ni pata investigation bado inaendelea.
So sisi tumezika, tushamaliza kuzika. Mazishi ishatu cost half a million. Mshatuambia kuna kesi. Mumetutolea ujamaa amemrudisha.
Same time.
Tukitaka kuzika tena cost ni yetu.
Cost ni yenyu, si yetu. Si tunaendelea na investigating mpaka tupate justice. So article 3, we have professional conduct. Mortician shall maintain stiff high stiff kwanza, tuweke strictness kwanza, ama tuweke very hygiene yani. Umenipata? Safety and a professional standard. Sasa ufai Hygiene yangu my friend, mimi kama mortician umekuja kwa mochari pale niko, hygiene inafai kuwa the level ya juu.
Hygiene. Jamaa akikuja mochari, tuseme anazikwa after one week, uogaoga mara ngapi?
Kuogogaje?
Ataoga siku ya mwisho?
Hapana bro. The moment mwili imeingia kwa mochari, umenipata? Kuna usafi inafanywa.
Unaingianga bafu direct?
Nani yo? Nani mortician ama unasema mwili?
Nasema mwili.
Mwili ikikuja, Oh, mwili ikikuja mochari, sawa, ndio Sawa.
Mimi sijali mortician. Mimi nimejali mwili tumeleta.
Mwili ikikuja kwanza. Tumeshamalizana na paper nini sasa Ameenroll kwa boarding.
Sasa nyinyi mmeenda home. Mumeenda home.
Nani sisi?
Nyinyi sasa Nyinyi client mmeenda home.
Sisi client tumeenda home. Sasa ni wewe Na jamaa wetu wa boarding.
Mmeacha mortician na mwili. So kitu ya kwanza ni kwamba lazima tuoshe mwili, itaoshwa. Unanipata?
By kuosha unasema nini? Kuchapwa maji?
Eh, kuchapwa maji.
Kama car wash?
Yes, tutaoshaosha mwili.
Amta yeye nini masikio ni
Sana sana tuna niningi hiyo ya kwanza. Umenipata? Kama haina postmortem, that is. Elewa. Kuna ya postmortem ambayo itawachwa vivyo hivyo until postmortem ifanywe. Lakini kama ni mwili ambaye involve mambo ya postmortem, tutaosha kwanza.
Mtu akishakufa ananuka jasho.
Hata wacha jasho, kuna wale pia wanajikunianga. Wala watu wa kujinyonga.
Ah, Nishasikia ma suicide hizi.
Eh, unaona watu wa kujinyonga hawa?
But nasikianga kuna kifo smooth hata hii ya kulala. Roho ikikatika.
Haina shida, lakini sana hata jikunia kuliko huyo.
Hiyo part una insist sana. Najaribu kukutoa hapo.
Usitoke Hapana, usitoke.
Hapo ndio huko.
Juu the moment alikuwa amejinyonga, huyu jango alijikunia. So atakuja akiwa mbaya, na unajua huwezi embalm mwili kama iko nini, si unaelewa?
Hapo ndio mnaleta shida hapo.
Eh, sasa hapo tuko like, ai, si
Huyu jamaa wenyu kwanza alikam akiwa mbaya.
So toa kitu.
Eh, hapana.
Na juu Na nyinyi because hamuelewi mtatoa.
Acheni.
Eh, juu kweli alikam akiwa mbaya.
Na jamaa alinyonga saa 8 after lunch.
Kwanza huyo alitoa kama alitoa yote.
Kutoka huko Huko alikuwa amedish.
Alitoa yote.
Alikuwa amekula fiti.
Alitolea tu yote. So after that pia katika article 2 kuna kitu inaitwa continuous training, training for the mortician and respect for cultural, spiritual and religious training must be upheld.
Hapo ndio tumekuja. Hapo ndio mahali tumetoka.
Hapo ndo tumetoka mahali ulikuwa unasema.
So kuna continuous training.
Respect.
After umetoka shule, urudi. Unarudi ku
Yes, unafai kurudi uangalie. Pia unajua inakuanga mzuri, for example, sahi for example, niwe like nimepata kazi na pali naenda ni ya Waislamu. Si itabidi tu niende kwanza nisomeshwe na nijue vile wanafanyanga kivipi. Umenipata?
Kuna wetu haziki na vitu za tumbo.
Yeah, unaelewa? Na how Yeah, na what they do.
Na hiyo ni kweli hiyo ina exist,
Unanipata? Like kwao lazima wa clean na cleaning yao, what does it entail? Unanipata? So lazima hiyo, lazima continuous training iko.
And what do you do ikifika hapo mahali unaambiwa lazima u respect cultural nini hizo vitu? Let's say according to nyinyi, jamaa akikuja kwa morgue, mnamchukuanga, mnambook, mnamuosha, mnafanya kitu fulani. Then familia kuna sijui dini yao inasema jamaa akikuja lazima anko yake alale na hiyo siku moja. Mtamuallow?
Asilalie hapo.
Atafute kwa kulala.
Wewe tafuta. Usilalie hapa bana. Wewe enda mlalie pale mtalalia. Umenipata? Kuna pia unapata tribe zingine zinakuja hadi msee anakuja na torch. Like, enda umwekee hii torch. Umenipata?
Mweke tocho.
Eh, si kwa sanduku.
Kwani?
Aende amulike jehanamu.
Acha ujinga. Wewe wacha. Hiyo ni mpya.
Walai, wengine anakuja na panga, mwekee hii panga. Aende akatakata machete huko jehanamu pia.
Alikuwa na maadui wengi.
Yeah, maybe. So unajua hizo ni belief, ndio unasikia I have to respect what the customer are saying.
Hapo
but sasa pia I have an option.
Zinakuja, saa zingine zina collide na beliefs zako.
Yeah. Na hapo ndo niko like, for me, I've done my part. Wewe mnaweza endelea tafadhali.
Nitakupatia mwili bila torch.
Eh, bila torch.
Wewe mkipiga chuo, mweke torch.
wewe Ama nyinyi nikishaweka kwa sanduku, mnaweza wekea hiyo torch pale.
Juu torch nao tuwekei hapa.
Tuweke hapa, bro.
Sasa hapo
Anaweza weka hii torch nipate mimi ndo nimebaki nayo.
Hapo ndo tunarudi pale pa njaa.
Njaa. Umenipata?
Juu torch na punch utaweka.
Ayei, hadi punch.
Torch mbili.
Ai, anakuletea torch mbili la thao 3.
Eh. Hapo ndo pale kwa njaa sasa.
Unaona kwanza unamwekea hadi unafinyilia kwa mkono. Ukifika jehanamu, mulika.
Mlisema ashikishwa na mkono gani?
So ni hizo unapata katika hiyo kwa article 3, professional conduct. Article 4, Ni ethic and integrity. Mortician shall refuse bribes, corruption
Unaona unacheka hiyo part.
Or
Unacheka hiyo part.
Misuse of their position. Unanipata? So wewe umekaa
Mimi nataka unisomee hapo tena.
Okay.
Hapo kwa kurefuse bribe.
Article 4 inasema ethics and integrity. Mortician now I
shall Wewe, Elias.
I, Elias, shall refuse bribes, corruption or misuse my position. Yeah. Mimi,
Umeletewa thao 2, umeambiwa weka torch.
Nafai kurefuse.
Unafai ama utarefuse?
Nitarefuse.
Unajua ni katiba unasoma.
Hii ni katiba hii.
Hii ni katiba.
Katiba na tuko mwezi, katiba iko how old sahi? 15?
15 years.
Yeah, 15 years. So hii ni katiba ya mortician.
Na utakataa wewe.
Ninasema nitakataa. Hii katiba.
Utajaribu sana.
Hii katiba inasema
Utajaribu. Utajaribu sana.
I, mortician, shall refuse bribes,
Hiyo ndio nitamark.
Corruption, Or misuse of my position.
Kwa zote hiyo ndio nitamark.
Hiyo. Sasa,
hapo kwa kukataa si rahisi.
Truthfulness in death certificate, records and funeral processing is mandatory pia. Sifai kukusumbulia hapa kwa certificates. Ni mandatory yako.
Of which bado ni mandatory yangu kukulipa.
Wewe ukishalipa pale, Kama imesemekana ni 500, ukishalipa unafaa upate vitu zako.
Nisipokulipa.
Umenipata? Haifai kuwa like leta tena. Umenipata? Sifai kuchukua bribe.
The most expensive
Usiniulize.
Morgue kwa Kenya ni
Is a private sahi. Kuna hizi Sahi I think ni, is it Lee ama Montezuma?
the most expensive.
Lee sana sana. I think it's Lee. Yeah. Between Lee and Montezuma hapo.
Hapo ndio Nairobi Hospital wa assist tu Lee.
Unaona Nairobi Hospital pia hapo. So unaona hapo Hapo.
Ma assist.
Hapo. Hapo.
Kuna wakati wanawapeanga biz sana.
Yeah, hapo ndio unasikianga kuna marehemu. Unanipata? Hayati, marehemu na mwenda zake. Hizo tofauti.
Kila mtu Kila mtu hutreatiwa the same?
ako na sehemu yake. Hapana. Huwezi expect umepelekwa tu Lee na upelekwe City Mortuary bado treat the same, bro.
Nauliza as a person.
In wapi?
Wewe ukiondokea utatreatiwa the same na Ruto?
Itatamani kama nitakuwa na do.
Tuseme uko the same morgue. Uko Lee, Ruto ako Lee.
Ah, hiyo nitatreatiwa, bro. Si tuko tu ni facility moja.
Angalie.
Ah, hiyo tutatreatiwa the same, bro.
Eh?
Ah, hiyo facility vitu zangu zangu.
Mnashikanishwa hivi.
Eh, hiyo tutakaa. Kwanza hata nafaa kuwa hapo na like. So hapo tuko hiyo in that facility, I do believe in kama hiyo Lee facility, wana treat every client with the same
You definitely ni heavy clients.
Yeah, ni heavy. Yes. Umenipata? Na pia kama ni city, bro, ni city tu. Ni city. Umenisikia? So, ni kama ukiwa sasa Chiromo. Mwili yote iko pale Chiromo itatreatiwa the way mwili zote za Chiromo zinatreatiwa.
Juu wanatumia the same resources.
Yeah, the same morticians. Yeah, the same fridge. Kama ni formalin.
Hakuna kitu kama presidential morticians?
Wako. Ndio
wale wanaambiwa customer wa leo lazima wakue hao. Customer anakaa si hawa wa kawaida.
Kama ni Lee, ni Lee. Kama ni Montezuma, ni Montezuma.
Nadhani kuna like presidential morticians.
Kuna ule
anapigiwa simu anaambiwa ako London. Juu alikuwa ameenda kuangalia rezo wa sijui huko France.
Hiyo I think iko majuu.
Yeah, juu I think Kila profession iko na mtu fulani handling yake Ni tofauti na wengine.
ni tofauti sana.
Hata mwalimu, kuna mwalimu anaitwa
Ule mtu alihandle the body of, ilikuwa Queen Elizabeth. Sidhani kama ana handle bado mwili za maraia wengine.
Exactly.
Unaget? Ule ana work huko, unajua obvious hawezi work kwa hizi.
Bado kuna, kuna mahali nilikuwa napitia nikasoma leo, kuna families ziko na nini wao, like wako na team yao ya hiyo morticians nini, like ni kama wako na funeral home yao.
Yeah, iko. Hata kuna wale wanalipanga tu, kama ukienda Mount Zuma, kuna wale tu wanalipanga tu fees huko.
What do you mean?
Yeah.
Fees aje?
Like Insurance, yeah.
Watu wakiwa uhai. Watu wakiwa uhai.
Yeah, kuna ile insurance ya funeral home.
Naweza enda nianze kulipanga Chiromo sahi?
Chiromo iko, sijui ka iko, but inakuanga, niliona kuna ingine nilipata nayo ya hizo, and then ilikuwa Mount Zuma ama nini, and kulikuwa na hiyo like doi, unaniget? So what happens ni hiyo insurance, the moment your family member atadedi, it will take over. Unaniget? They will service, they will nini.
So hiyo Tunaenda kulipa watu wakiwa uhai.
Eh, unaanza kulipa ukiwa hai. Hata majuu wanafanyanga hivyo actually. They start paying mapema.
Sasa hiyo ndo hapo ndo unarudisha hapo mahali ulisema kwa acceptance ya it's a normal.
It is part of life. At one point lazima kila msee atadedi.
Na mbona tu struggle time late after umekufa when you can do it now?
Yeah, so that's the thing. Ndio unajua, si ni hiyo, because we are living in denial.
Lakini mimi nikatulia hivyo nisikie kuna mtu familia yetu analipanga hizo vitu, tutakosana sana.
Juu ya nini?
Unalipanga tukidedi.
Eh, si
Uko na interest gani na sisi tukidedi?
Ah, sasa unaona sasa. Hiyo ndio tofauti. Ndio unaona hadi
Uko na interest gani unaenda kulipa watu?
Mbona wanasemanga will inaandikangwa kwa masource? Everybody should have a will.
By the way, actually watu wengi wanaogopa kuandika, ndaandika will nidedi.
Thank you. That's the mentality.
There was a time, if kwa church, there is a Catholics, kupaka mafuta, kuna mafuta upako ya wagonjwa. Ukiwa mgonjwa unapakangwa mafuta. So there was a time ilifika watu wakasema hii mafuta watu hupakwa wanakufa. But ni juu watu wanapelekanga akikufa. Wakati mmeona huyu naye asurvive.
Ndio mnapeleka apakwa,
itabidi tuite hapa, itabidi tumeitana hapa.
Ndio aombewe. Si ndio hiyo sasa unapata the moment utaanza kuaccept kwamba, let me tell you, by the time unaona hata utaanza kuaccept yes, there's death iko at the end of life, hata life I think yako itakuwa poa. Juu utakuwa unaishi na furaha ile design, you'll do good to people.
All this can end now.
Yeah, now. Imagine ukijua like at the end, imagine umeshajua yeye kweli at one day nitadedi na watu watabaki wakisema nini?
Ni the sad truth, by the way.
Yeah. So itakuwa ile design you will try to do good to each and every person. Utapata.
Juu unajua siku inakam.
Siku inakam. Day yangu itakam. So utastrike, ka ni kuhelp, help msee na roho moja. Ka ni kusaidia msee na roho moja. Umeniget? Juu at the end bado yote ni vanity. So the moment hiyo idea itaingia kwa akili, wivu hata mingi itaisha. Na I think pia hiyo kitu ndio inazuianga hadi inatutofautishanga sisi na wamajuu. Juu hawananga hiyo design ya kushikilia vitu, wivu, zingine za ufala.
Oh, umetulia hapa, watu wa nyumbani sijui wamenifanyia nini.
Umeniget? Hawana hizo vitu mingi. Ndio unaona kwao hata kuinuana inakuanga rahisi.
Huko hakuna watu wa nyumbani.
Huko ni kuinua. But Kenya inakuanga hiyo design, tuna forget kwamba at the end bado everybody atadie. Imagine even your enemy bado atakuja huku kudedi.
Probably mtakuwa morgue moja.
That imagine. Na amekukazia saa hii. Hata kuna jamaa tu maybe ana watch na haja subscribe.
Ya nini tu sasa?
Chuki tu.
Chuki tu.
Chuki mbaya.
Chuki tu mbaya.
Kufinya tu.
Kufinya tu hivi, bro.
Free.
Free. Na tena Imetoka kwa roho jo.
Hiyo imetoka kwa roho.
Mbona tu sisi tuna upendo? Inua tu mse, kama ni kwa kuinua, inua.
Place unaweza.
Yeah. Do you know how it be inakwanga poa ukiremember good ya mse alikufanyia? Like, by the way, acha nikushow. Kama si nani, huyu jango aliniokolea sana. Unasikia? Lakini wewe uko tu hapa tuna chuki, my friend, hata subscription upeani.
Na chuki ni mzito.
Ni mzito.
Chuki ukuwa mzito.
Bana, unagonjeka hadi ukichukia. Unachukia tu show ya Mortician.
Unaona unajamu ukiona Video inapita unajam.
Unajam tu ukiona video. Unajam. Ya nini?
YouTube niliwaambia acha kurecommend hizi vitu.
Bana. Una report ya nini? Chuki ya nini?
Dislike ni ya nini?
Dislike ya nini? So like tu hapo. Na tuishi na upendo.
Walai, rahisi.
Rahisi.
Imagine kitu funny, hizi vitu zote ni free.
Imagine zote ni free. Wewe sasa ndo unachagua tu ile unataka tu. Yaani unachagua kitu inakuuma.
Alafu ile time Elias ameondokea ndo tunapata video iko na 10 million views.
By the way, Do you know kuna Mr. alikuwa anaitwa Mr. KK? The guy who was imitating ni KK.
Ndio
Do you know huyo jamaa video nini views zake zilipanda baada ya amededi?
Ni mi, by the way, acha nikwambie, kuna huyu kijana fulani pia alikuwa anaitwa nani, Chira. Mimi nilimjua juu kufa. Mimi sikuwa namjua before. Mimi alidedi nikapata story mahali kuna kijana amekufa, oh, nimeenda. Mpaka akafanya ngoma Otile Brown ikakuwa hit.
Mbona msi appreciate ile msee ako hai? Like kama huyo Mr. KK, kama mlikuwa mnataka kufikisha YouTube ipande, si mngepanda akiwa hai basi achekingi. Ndio maana Chameleone alisema Watakupenda ukishaenda.
Labda hata angeafford. Labda hata ange afford kujitibu ugonjwa yenye alikuwa
kupata do, aenda jitibu, yeah. Umeelewa? Yes. That's the thing.
Kuna watu wamestruggle mpaka wakaenda tukiwaangalia tu.
Because wewe tu uko na chuki tu yani. Hutaki kuona tu watu wakiinuka.
Chuki ni mzito sana.
Chuki ni mzigo. So article 5.
Turudi shule.
Turudi shule. Ulikuwa umeacha mambo ya shule, ulikuwa
Ilikuwa break, ilikuwa break.
Kuna kitu inaitwa accountability. Mortician are accountable to their professional association, the law and the community they serve. Umenipata? I'm accountable to the professional association. Sasa kama ni mapake ama the other one, the law ambayo tunasoma and the community I serve. Umenipata? Hiyo kizungu ingine hapo ni kali. So hiyo ni 4. So no, is it 5, si ndio? So twende 6. Umenipata sasa? 6 inasema legacy.
Legacy.
Mortician pledge to serve the dignity of the dead, to ease the suffering of the living and leave behind legacy of trust. Sasa hapa ndio nilikuwa nakuleta hapa. Unanipata? To serve the living, the suffering of the, to ease. So customer.
Kupunguza.
Kupunguza.
Lakini saa time zingine hampunguzi, mnaongeza. Tumekuja huku tunaomboleza.
Na mortician gani
Mnatuambia kutuzikia mwili kutoka hapa inataka do fulani.
Si ndio nasema, lakini sasa unaona ukijua vitu kama hizo utakuwa umestuka. Umenipata?
Unajua kuna cost zingine hazifai, kuna vitu zingine hazifai kukua expensive hivyo.
Kama gani?
Hii si biashara mna invest na stock.
Stock gani, bro?
Ati stock imepungua. Ati ndio maana unajua mwili, unajua sijui nini zimepanda. Eh? Watu kukufa ni moja. Nini zimepanda? Eh? Nini zimepanda?
Nakuona, bro.
Nini zimepanda?
So hapa kuna tunaingia kwa kitu inaitwa ethical charter for mortician training. So this is the ambayo ina guide mortician wakiwa training, kama the duty to the dead, Treat every human body with respect regardless of the age, gender, culture, faith or circumstances of the dead. Hiyo tuliona pale.
Kuna, before utoke hapo, kila mortician ana treat, anashughulikianga gender yote?
Yeah, inakwanga hivyo.
Haina.
Mostly, yeah.
Lakini mimi sasa mimi nisiwahi guzwa na wasichana mimi.
Ai, si umededi?
Siwezi leta shida.
Wewe utaleta shida nani? Okay, maybe uandike kwa will yako. Na sasa hapo ndo unaweza andika kwa will, I Joji GG
Nisiwahi. Nisiwahi guzwa.
When I die, I be taken to this mortuary.
Pastor Ng'ang'a alisema wasiwahi.
Wasiwahi. Hiyo ni Ng'ang'a.
Wasiwahi jaribu.
Wasiwahi.
Pastor Ng'ang'a alisema wasiwahi niguzaguza.
wasiwahi Guzaguza madem. So wewe pia unaweza andika useme, I Joji, when I die, It will be respected.
Itakuwa respected? I don't think so.
It will.
Itafika huko utasema huyu kijana.
So
Kwanza atafika huko akina Elias ndo wanasema ati wewe nasikia kalisema nini? Shiko, kuja. Tu alisema nini?
Kasiguzwa na dem.
Si ukatae. Si ukatae.
It will be respected. Kama kuna mwili ambaye wale wanaofanya like kwenda mwili yao itumiwe kama studies na it is being respected.
Kuna watu husema, yeah, but hizo ni vitu sasa mtu andika.
Yeah, unaweza andika.
Hiyo ni kitu na feel.
So utaandika isiguzwe na madem.
Mi na feel kama kuna kitu yangu inaweza saidia mtu mwenye ako uhai, well and good.
Aha. So hapo pia kwa duty to the dead kuna kitu inaitwa maintaining confidentiality regarding the deceased and their condition. So hufai kuanza kusema, "Jamaa, unajua alidedi aje? Alidedi kama mbao."
Hiyo sasa ni confidential.
Unafai kuwa confidential, bro. Unanipata? Hufai ati ali haga. Ah, ah. Unanipata? Mimi kama mortician sifai.
Unataka kuniambia ukienda upate nilikufa nikiwa venye fulani, hutapiga story huku nje?
Prohibit any act of discrimination, abuse, exploitation of human remains. Sasa hapo ndio hiyo tuna prohibit. Umenipata? Exploitation of human remains. Umeniget? Hapo pale unasema ati ukienda upate haga, haga gani?
Mtu aukuwa hivi, mko huku home.
No.
Mko huku home unaambia watu wachaneni na Jijo. Jijo alikuwa amedengi.
Hiyo sasa inafai kuheshimu. Wewe ukikam vitu kama hizo.
Nikisikia ukiongea hizo vitu kwa street, mimi sasa, wachana constitution yako, pande yangu, nafaa kuripoti kwa nani?
Unafaa kwenda kwa court sasa.
Lakini najua lazima evidence pia.
Sasa hapo kwa evidence ndio utaniambia umetoa wapi. So number 2 ni duty to the bereaved. Umenipata? Duty sasa kwenyu. Serving grieving families with compassion, patience and honesty zinapatana tu. Provide clear, transparent information about the service, cost and options. Nafai kukupea hadi option, bro. Kama hii morgue ni expensive, bro, nakuambia I can refer you to the, umeniget? Kama hii sanduku iko hivi, naweza kuprefer like option nyingine ni Yeah.
Kuni ni cheap.
So niko like, Chomeni pia, Maybe option nyingine ni we can do hiyo kuchoma mwili.
chomeni. kuni ni cheap. Kuni zimeshuka bei.
Ndio hiyo sasa. Unanipata? I should give you that option pia. Nikwambie kama kuvalisha boxer, hakuna haja ya kubuy boxer mpya. Wacha tu tumvalishe trouser.
Mshipi haina haja.
Ya mshipi haina haja kwa maiti.
Na hata huko struggle.
Unaweza fanya hata mchwa ikatae. So pia hapo kuna respect the culture, religion and personal wish of the family, so far as they do not conflict with the law and ethical standard. Yeah, respect. Kama hazi conflict with the law and ethical
Hapo ndo tulikuwa tunasema. Hizi zina nasoma vitu.
So na, As long
as long as sio kitu inafinyilia law.
Yeah, inaguza law.
tuna Understand.
Na ethical standards zangu. Maybe ethical, mi standard yangu, bro, sifanyangi vitu kaa hizo. So
mi huwa sidu hizo vitu.
Sidu vitu kaa hizo, so
as long as haiguzani na hiyo, na haiguzani na sheria, Wapatie heshima hiyo ingine.
I have no problem. Wepe heshima yao. Yeah, unapata. Number 3 ilikuwa bado professional integrity. So hii ni At training. So hivyo ndo tunafunzwa. Avoid corruption, bribery or personal gain at the expense of professional duty. Umeniget? Ya, ambapo inakuanga bado ngumu juu ya unilipe pesa kidogo, hiyo hapo tuna struggle. Maintain accurate record, truthful documentation and transparent financial practices. Hiyo sasa ni ile bado pale. Unaona sasa? Ile hizo ndo constitution tu hapa unapata zina refrain from misleading family with unnecessary or exploitative practices. Usikuja hapa na kizungu mingi hapa. Ati suti ni pesa fulani hapa. Ah ah.
Ndi material ga.
Ati hii material ni, hii ni leather.
Yoyo ita tulisilimisha.
Ah ah, usilete hizi vitu hapa, bro. Hapa.
Ya, pigwa bagi huko chini, nani amuona?
Nani amuona bana? Unataka muchwa tu iende ianze kustruggle.
Kuna watu huzikwa bila nguo za chini.
Nguo za chini aje?
So, ako na koti hapa lakini chini ka sweatpant.
Kama ilikuja hivyo na ikapotea. Unajua pia, let me tell you one thing. Kuna incident imetufanyikia. So mwili ililetwa before mwili ichukuliwe. Kuna kuanga na incident, mwili, nguo zitaletwa before. Sasa wanaleta nguo, viatu, nini.
Ah, uliniambia ni a day before.
The day before sasa.
Unaona sisahau.
Umenipata?
Nasoma.
Unasoma? I love
Ilikuwa class previous.
Yeah, previous sasa. So what happened? Mwili nini, mwili hiyo ilikuwa inafaa kuvalishwa juu inachukuliwa, ililetwa hadi viatu mpya.
Ngozi.
Ya ngozi.
Ndio hii.
Ndio hii.
Na unavaa 42, anavaa 42.
Bana. Unajua kwa record imeshaandikwa. So katikati mmoja wetu hatukuwa na kiatu. Na ile namba inatoshea namba ya mfu na namba ya mwenye Ah, na huyu ako hai anavaa 42.
Mfu anavaa 42.
Hivyo ndo kiatu ilienda.
Inabidi
Hadi trouser actually. Si nini? Ai. Hadi trouser.
Na juu pale wanamuona mpaka
Ai, jamaa atachukua tu iexchangiwe.
So ni vitu hufanyika.
Ni vitu hufanyika, unapata tu, ai, kiatu ilipotea, ilipotea. So unajua sasa hiyo umekaa, maybe time inaenda, mnafaa kutravel na mko like, mnabuy aje the leather wakati wa nini?
Na saa hiyo Na Do you know, wakati Moi alikufa, alikuwa anabadilishwa every day.
Mnapelekea maiti aje leather?
Akiwekwa pale watu wakimuona. Kiatu kila kitu mpya. Kila siku.
Ah, huyo ni Moi.
Na ujue saa hiyo, jamaa akiwa amekufa, hata mkienda mnotice ako na kaboxer tu.
Ai, ni hivyo hivyo.
Tushapanga mazishi.
But then nikikuuliza hapo kama which kind of shoes would you prefer mtu azikwe nayo?
Viatu. Ah, viatu si lazima.
Azikwe tu hivyo, si ndio?
Mpiga mtu mayeboyebo hapo.
Mimi macrocs hapo, si ndio? Mayeboyebo.
Mi kitu najuanga ni, I think kila mtu anafaa kuzikwa the way we know him or her.
Kivipi? Hebu elaborate hapo.
Msinivalishe suti na hamjai niona na suti.
Aha, pia hiyo ni idea. Mimi hata kwanza naweza chukua nguo zako.
There was a friend of ours alikufa. Na tuliendanga as friends. Tukaenda tuka request kwa familia. Kwambia hii time tumekaa na huyu jamaa, tumeishi kumjua na jezi, tracksuit. Kama mngeweza
mzike tu na hivyo.
Respectfully walikubali. Alivalishwa jacket fulani alikuwa anapenda sana na trouser venye tulikuwa tunamjua.
Yeah, na I think that's hata itakuwa rahisi sana. Hii tabia ya kwenda kubuy hapa masuti hapa na jamaa kuwa na suti.
Munivalishe kaunda.
Unanivalisha kaunda za hiyo.
Ndawakimbiza na Kinigeria. Sitawahi waacha mpate amani. Ndaamka nawaambia tu, mnasikianga tu watu wakisema wanaotanga na mimi nikiwaambia nibadilishwe nguo.
Kaunda, utakuwa unaamka ukisema Kaunda, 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 kaunda.
Sema nibadilishwe.
Aya. So number 4, kuna hiyo cultural and spiritual respect, honor the diversity of the belief and rituals surrounding death. Unanipata? Show sensitivity or to traditional and practice of all community.
Where personal belief differs, ensure professional duty take precedence.
Your personal beliefs differ. Kuna wakati beliefs zangu na zako,
Mimi ni Mkristo na umekuja pale, Wewe ni Buddhist, tafadhali wewe So mimi Kitu nitafanya, I will allow you to take over.
wewe ni Buddhist. Zetu inakuanga hivi, zetu inakuanga hivi.
I've done my part. So that's the thing. So number five, kuna safety and professional standard. Follow strict health, hygiene and safety protocol. Commit to continuous training, hiyo tuliongea. Ensure all procedures are carried out with technical skills, care and responsibility.
Ensure.
Ensure. Underline the word ensure. So number six ilikuwa accountability. Recognize that morticians are accountable to the law, their professional association, and their family to serve. Report and resist any unethical behavior, malpractices observed within the profession. Accept responsibility for one's action, decisions, and their consequences. Umenipata? I accept. And then number seven, kama kawaida, ilikuwa legacy of the service. Understand that mortuary work is not all technical, but deeply human.
Above everything ni human.
Ni human. Umenipata? So usikuja hapo na kuja nini ni hapo. Strive to ensure suffering, preserve dignity and bring honest to the memory of the deceased. Bring honest to the memory. Hiyo ndio purpose. And then leave behind a legacy of trustworthiness, compassion and respect for families and death alike. Umenipata? So ndio hiyo. Hope umelearn kitu sana.
Sana. Hizi vitu ni vitu mimi sikuwa najua zina exist.
Yeah, huko unajua. Na ndio maana niko hapa. My co-host.
Uko karibu kuanza kulipisha class.
Yani nikuambie sasa wewe umeshasoma hizi vitu tafadhali.
Uko karibu kunilipisha.
Wekelea yako.
Na nini ile the biggest school ya, tuseme nimemaliza, elimisha watu, nimemaliza high school pale, nataka kusomea kwa mortician. Qualification ni gani? Grades ni gani zinahitajika?
So zina differ kulingana na shule ni gani, but kuna Chiromo, which is Nairobi University. Kuna pia, is it KU pia wanafundisha, na Moi Referral ilikuwa pia, sijui ilifunganga Moi Referral.
Sijui.
Pia hapo kulikuwa na hizo ilikuwa imeanza. So na pia saa hii as we are talking, by the way, kuna KMTC. Yeah.
Actually hiyo ndo najua sana.
KMTC kwa saa hii. So saa hii imekuwa imeruhusiwa. Yeah. So kama KMTC unajua wanaangalianga grade. No.
Ni view kwako ni view una view kama passion ama business opportunity ama course yenye haifanywi na watu wengi ndio maana nitarukia hapo?
In order ujue hizo vitu sasa hapo, ujue kama ni passion ama ni business ama ni course haina wasee wengi. Kuna video nilifanya hapa, before taking mortuary course, what are you supposed to do? My advice ni go and work, volunteer in a funeral home.
Bure.
Si kuvolunteer.
Ndio ujue kama
Ndio ujue kama hii kitu ni yako, bro. Juu unapata tunaingianga wengi and then mna drop one by one. Huambiwangi ukidrop.
Ushaikuwa in a situation yenye ukakaa hivi ukajiambia, "Hapana, hii kitu ni kaa sitaki kuifanya"? An incident ama kitu ishai kufanyikia ukasema hapana?
Azi. Mizi. Mi kwanza hata kitu ilikuwa inanibamba ni the science part of it. It is another world when you enter in mortuary.
Una interact na
Yeah, unaanza kuona the part of creation vile iko.
The other side of world yenye huwa hatuioni kila siku.
Yeah. So hiyo ndio kitu kwanza mimi inanibambanga nayo. And then sasa the reality of life inaanza kukuonyesha pale, na ukiingia pale ndo unaanza kusema, "Hey, Mi God jo, najua God ako. Umeniget? Juu naanza saa kuform kuangalia like, kama kuna incident ingine, kuna client aliletangu akiwa na ball, so alienda kuzaa, katika ile kati ya kuzaa akadedi, na mtoi pia akadedia pale.
By the how unaendelea kunileta kwa education, the more tunaendelea.
Yeah, the more tunaendelea.
Mtu huzikwa na ukiwa na mimba tuseme ya miezi kama 8, mtoto amekufia kwa tumbo. Mnazikangwa hivyo pamoja?
So hiyo itadetermine na family, but postmortem lazima ifanywe.
Na postmortem kufanya mtoto atatolewa?
Eh, hiyo tutaangalia pia, itaangaliwa sasa.
Atatolewa?
Eh, na arudishwe kama mnataka arudishwe ama awekwe kando. Mniget?
Kwani
Unajua pia family pia inakuanga na say hapo.
Kwani naishi na akina nani? Hizi ni nini unaniambia?
So but the moment umeanza kuingia hiyo sector ndio unaanza kupatana na cases life, unaanza kuangalia kuview life in a different Yeah, unaanza kuangalia juu ukitoka hapo ndo unaanza kunotice we hakuna second chance.
angle.
So Ukienda umeenda.
ukienda umeenda.
Hii si ati oh, kuna betri ya kwanza ilisha, kuna umebakisha mbili. Ni one. Umeniget?
Wewe na dream zako zote Kama hukuziachieve, Ziko hapo zimelala.
ziko dead. ni hivyo. Ziko hapo zimelala na wewe. Umeniget? So hata vision God maybe alikuwa amekuambia utafanya, hiyo imelala hapo. So hakuna spare part ya life. Ukiingia pale unapata, unasikia mwili imekaa argument kidogo tu ati oh, huyu aleta na juu na wife na madem akaekelewa kisu. Kama hii wiki nimesikia kuna boy fulani, mzee fulani hapa amedungwa kisu na akadedi juu ya waliargue tu na dem yake. So unapata vitu kaa hizo, uko like, could it be angejua tu maybe before. Ujue
alikuwa na chance ya kuishi na mtu mwingine.
Na mwingine. Juu uko like, unajua tu huyu dem tu huyu ni, for example, ka dem yangu tu, anajua tu huyu dem yangu tu ni kichwa tu mbovu. Kila saa tu ni vurugu. Umeniget? Na bado tu naendelea kuwa naye. Eventually ndio hii iliingia. Nilidungwa kisu na hivyo ndo jamaa amededi. So unapata kitu kama hiyo could be avoidable. So the moment unaingia pale unaanza kuwa very cautious with the life. Na unaanza ku give thanks to the owner of the life. Umeniget?
Unajua life iko na mwenyewe.
Unajua, by the way, hapa iko na mwenyewe hii kitu. Hii iko na mwenyewe. Hiyo hewa hiyo.
Si yetu.
Hii hewa si yetu. Ati una breathe through hewa tu nini?
Kuwa in a room. Tulikuwa kwa hiyo. Ndo sasa nikurudishe vizuri kwa morgue ndani. Venye nikiingia ndani ya stadium hivi. Pitch iko hapa, mafans wako pale, media iko pale. Sasa niko kwa morgue. Nimetoka kwa reception. Niko kwa room. Sijui niite storage ama mna.
Uko sawa kabisa.
Niko sawa?
Uko sawa, ni storage. Fridge.
Watu wako aje? Kuko aje? Mko wangapi ndani?
Ya fridge.
Si ndani ya fridge.
Nje.
Ama fridge ni yote?
Unapatanga inakuanga na boxes. So, Yeah.
kama shelves.
So unapata one box, one door, one body. Umeniget?
Wanavutwa hivi.
Unavuta tu hivyo. Hivyo.
Wakipanda juu.
Umeniget? But kuna wengine pia inakuanga ni mlango. Ukifungua unapata kuna
So ni kulingana na venye kumetengenezwa.
Kulingana vile kumetengenezwa. Umeniget? So unapata pale mtu anafanya inadetermine which kind of morgue mtu ako. Kama ina hold facility ya watu wadogo, unapata hata hiyo siku mtu mortician ni mmoja ako ndani ama ni wawili. Mtu ako kwa mortuary hiyo siku duty yake.
Na watu kaa ngapi ndani?
It can hold minimum, hata unaweza pata kadogo tu kana hold hadi 80 bodies.
So wewe na mwili 80 zimetulia?
Zimetulia tu.
Feeling iko aje?
Nini?
Ndani ya hii room feeling iko aje? Kumenyamaza?
Kumetulia tu hata wewe, okay, kwa mortician kwangi hata ni big.
Sauti ishaitoka?
Itoke wapi? Sema mimi.
Na haijaitoka kwa mtu mwingine.
Aje.
Sauti haijai.
Aje.
Kama mimi sahii nichukue mwili ati niende kufanya embalming ufufuke.
Akohoe.
Ah, unakohoa kivipi, bro?
Nikuuliza.
Ah, ni ile
Nikuelimishwa.
Ni ile like by the time nimekuchukua nikakuweka kwa embalming room. Umeniget? Wewe yuko, bro.
So wewe, kwa hivyo, in short, there is no situation yenye mortician anaweza wahi kuwa accused of killing anyone.
No.
Juu mortician analetewangwa people who are Confirmed dead.
Dead. Yes. Na hata
So hata ukaletwa ukiwa uhai,
yeah, uko na chance ya kuenda.
Hata ukaletwa ukiwa uhai, mortician akumalizie.
Ah, akumalizi.
Ah, ah, ni situation nasema. Na create scenario.
Oh, wewe create.
Umeletwa na mortician akumalizie. Hakuna venye unaweza muaccuse of killing. Juu yeye analetwanga watu wamekufa.
Hiyo ndio sasa, hivyo ndio.
Mtu yote aliletwa hapa amekufa.
Amekufa.
Ni hivyo.
Ni hivyo. But sasa huwa ifanyiki hivyo.
Hiyo story ya alikohoa ni yenyu.
Ni wewe ndio ulikohoa.
Ni yenyu.
Ni yenyu. Wewe nani alikohoa? So the thing is, unaona mwili ikiletwa kwa morgue, kuna kitu inaitangwa, kuna room inaitangwa waiting room.
Ya sisi client sasa.
No. For the nini? Kuna kwanga sana sana mostly unapatanga ni waiting room na embalming room. And then sasa uko kwa store, uko kwa fridge sasa. So what happens in waiting room? Huwa tunagojea ile confirmation maybe ile like hii mwili ni ya relative wamekuja wakajitokeleza wakafanya nini. Na by the time tunagoja hivyo, pia tunagojanga maybe ulikuwa umelala, utaamuka.
Kwa hivyo mnapeanga mtu ka time.
Kuna time.
Kakujifikiria.
Kakujifikiria kama umededi.
Ujifikirie kama unataka kuitika.
Kama unataka kuitika.
Umeitwa.
Umeitwa. Itika. So hapa Tumekupatia time.
Wewe tumekupatia time.
So unapata hata mwili ikikam imeletwa asubuhi, embalming inaweza fanywa hata the following day.
Oh, nice. Yeah, that makes sense. Yeah.
Juu ile nyumba inakuanga iko like disinfectant ina work. Umeniget? Pale sasa hakuna virusi zinaweza tembea haraka. Umenipata? So hata ukiletwa pale unapata mostly unapata inaletwa hata jioni, inaweza fanywa kesho, inaletwa hata asubuhi, inaweza fanywa jioni. So kuko ile like kuna room ya wewe kama unajifeel hujadedi, simama.
Uko na joto.
Uko na joto.
Amka.
Because sasa after hapo ndo unapata hiyo mwili inachukuliwa hapo inaingizwa kwa embalming room, treatment room. Umeniget?
Hapo ndo Lazarus alijitoa.
Raja hakujitoa hapo. Yeye alijitoa akiwa huko.
Alikuwa ashasafiri?
Ameshaenda kabisa. Ukumbuke wao what in time of hiyo time yao walikuwa wanafanya, kukuwa na hiyo mambo ya waiting room.
Walikuwa na preserve.
And tomb.
Walikuwa na preserve aje?
Tomb ilikuwa inatumiwa kama burial. Umeniget? Umeniget? So preservation yao mostly haikuwa maybe embalming. Na juu hata ukisoma Biblia, Jesus alipakwa mafuta, kuna mafuta walikuwa wanatumia za ku, so pale ilikuwa ile design, hiyo room, hiyo tomb ndio mortuary, but iko na sector. Umeniget? So anaweza kuja awekwe pale, mwingine awekwe hapa. So by the time analetwa amewrapiwa mzuri na hiyo dawa nini nini, juu hata nani akitoka, alitoka nikana kulingana na picha. Alitoka kama amewrapiwa vizuri, so they were wrapping maybe with, walikuwa wanatumia some mafuta that they used for preserving. Yeah. But there is a method maybe walikuwa wanatumia, ambapo hiyo pia ninarudi shule vizuri. I'm going back to school.
Unataka kurudi mpaka huko?
Nataka kurudi mpaka huko.
Kazi yako ni ulipe usome utufunze.
Nilipe nisome niwafunze.
Si kitu kubwa atakupatia ni subscribers.
Nipe subscribers tafadhali.
Oh, wacha channel ilipe shule.
Channel ilipe shule. Oh, sawa.
Channel ilipe shule. Hawa watu watalipa, watu wako na pesa.
Sawa.
Wewe amini.
Na naamini.
Watalipa.
Naamini.
Si ndio? Hiyo education ni vitu muhimu sana, by the way. Hizo story na hiyo constitution, kila kitu Ni vitu important sana.
Na umesoma sasa leo.
Eh, ni vitu mimi sikuwa aware, honestly.
So saa hii ukienda upeane do, umepeana out of your will.
Juu Elias corruption amekataa.
Nimekataa mimi bribe.
Ni mimi
Usikuje uniambie ati bribe, oh, shika hii, unitolee piece moja ya mwili.
Mimi nimemlazimisha.
Hiyo nimekataa.
Sasa unaona hizo ni thought gani unaniweka kwa kichwa?
Eh, hiyo nimekataa. Ati hiyo hii unitolee makagari.
So ulikuwa unasikia Musando alikuwa anatembea na kidole yake. So ulikuwa unasikia?
So mimi nimekataa bribery. Yeah. Are we together?
Ah, hapo ndio unakataa sana.
Mimi nimekataa.
Kwa vitu zote hii constitution kitu nimegundua uko keen hapa sana mambo ya corruption.
Corruption. Yeah, because hiyo ina wakingi pale vibaya sana.
Ah, hiyo lazima. Hiyo lazima.
Ai, pale unapata tu msee ndo anatumia maricho zake pale mpaka unapata unasikia mwingine akwambia ile maji limuosha unaweza niekea.
But pale Waliambiwa
ile maji Anakuletea hapo bunda la pesa.
anakafunga naye. We nani?
Ai, Ai.
Kwa tap. Tu maji kwa tap.
Ndio hiyo.
Ndio hii. Anajua alikuwa. Anajua ni alikuwa.
Alafu ndio backfire. Si ulichukua pesa?
Eh.
Eh, backfire.
Hakuna mtu anaweza kuja kuvuruga mortician by then.
Nani hiyo? Si shida si hiyo.
Unaweza kuja kuvuruga mortician.
Zingine zinaweza kukamia, bro. Kwambia bro, si ulichukua do yangu, mbona unanipea maji clean?
Maji purified. Maji haifanyi.
Mbona ulichukua do yangu? Sema nikupee na nisichukue do. And ukikuja nikwambia sikuchukua do. Mimi nilikupea maji.
Wewe uliitisha maji.
Wewe uliitisha maji.
Na maji ukapewa.
Na maji ukapewa. So Hope leo umesoma the Constitution of Mortuary Mortician and
Noma. Na believe kuna vitu zingine bado
Yeah, we are going step by step. Nanipata even Rome haikujengwa siku moja. Sivyo? So by that, if you found this podcast, this conversation to be meaningful, educating, tafadhali pia you can support us by subscribing, share, follow, tell a friend to tell a
educating, Ambia jirani yako, ambia jirani yake.
Yeah, ambia jirani tafadhali. Unanipata?
Wa subscribe.
Wa subscribe.
Na simu, na laptop, Na TV.
everything. Na TV. Unanipata? Yes. Ndio tuendelee kueducatiana, tuulize maswali.
Hii kitu grow.
Na any question you have, please weka hapo chini. I've been your host, Elias the Mortician, with my co-host,
It's been real, Jijo.
Jijo. Until another day, remember, death is not the end of life. Umenipata? Swadakta.